Bo, kuko mengi kwa Mungu tu mwaliambia nimtoshe mapepo. Ule mama yuko wapi? Ule mwanatembea saa mimi mnatinda na cheka. Depuis vendredi ni sababu. Ule banda anachekesha anatembea anasema mapepo sa mama ule wa kudunda. Njoo Amida. Akui. Yuko wapi? Eh? Haiko. Vendredi ni sawaka. Nini kwa mapepo zinamtembelea sana sana sana. Paka Mungu akaniambia nimuombee panda kama 30 minutes. 30 minutes ni ya mingi. Maana ni vita ya kabambi. Iko vita ya kabambi. Iko wapi yule? Anasema jina yake nani tena? Mnamjua? Eh? Na anaingia. Okay, yuko na bahati. Kuyambi. Patia hii microphone. Hallelujah. Ne vendredi. Unaona vendredi hapana vendredi ile ingine. Roho Mtakatifu ilikuwa sura. Vendredi ile ingine. Vendredi ile ingine Mungu alinionyesha wewe ase nikuombee kwa mapepo za mingi sana panda. Kisha nikakukia kutafuta watu vendredi hawakukuwaka.
Ndio baba, sikukuwaka.
Tena nikasahau meji. Leo vendredi tena sasa Mungu alikuwa anaonyesha familia hapa. Aliniambia nisianze na hapa na si ya kuombea.
Amen.
Uko shida gani? Uko vita gani kwako?
Vita ni saa mingi tu baba.
Ifo nijue ni mapepo gani zile ziko zinakufuata tena. Juu Mungu alisema nikuombee. Tia mikono juu kwa kunyang'anya microphone. Tia mikono juu. Baingie nyuma yake bashemasi wa mbibo. Kaza kwa kikwembe bien. Nishaambia mko unavala makola. Kwa kola. Jala baba ba jala be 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 be. Tia mikono juu, Roho Mtakatifu sana. Jehova Nisi uniambie mama nimwombee tokea wiki iliyopita. Nataka nimguse nisikie ni nini kitu inamsumbua huyu ili nitoe hiyo mapepo. Mapepo leo nisikieni ambayo wamenituma kwa ajili yenu. Mwanze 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 enda, mwanze enda, mwanze acha mtu, mwanze acha mtu. Tia mikrofoni pale mbio mbio.
Wananifuatilia.
Eh?
Wanatufuatilia sana.
Johnny.
Hey.
Hapendi kufuatilia.
Ndio.
Eh?
Tunafuatilia sana. Tunafuatilia.
Jina lako nani?
Mia.
Silisema shemasi wa pale. Njoo wapi sasa? Kwa mko tembea tembea na mko pale. Eh?
Tunafuatilia.
Eh. Wewe njoo nani?
Ndio tunapendaka tusimu akuye kukanisa.
Ampendake?
Juu ya ile kusema kulalamika inatukosesha amani.
Kulalamika njoo naye.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Ampendake vile.
Atupendake ile.
Bashemasi ni babongo mtu kwa tingizika na mko mikono yenu mna amushibe.
Atupendake. Ile kusema.
Sasa leo Mungu amesema leo. Jina lako nani kwanza avant tuendelee?
Oh, mie ndio chance.
Wa wapi?
Sio mule mu quartier ya Kenyamugo.
Jua nini unafuata uma?
Huyu tunamfuata sana, alikuwa anaitwa lea mingi ya pesa. Ndio tunapenda, tulishapenda tumanize hayo. Tena nishamfundishia itoto yake mwa bulozi, ndio maana muelemeza vile. Anaweza kuya hapa. Kisha anarudia na tunamtia vingine. Ndio tunaenda mbloke vile.
Mtoto wake nani mlimfundisha ulozi?
Si Esther.
Nani? Mlimfanya yeye juu akujue ulozi mlifanya.
Shie. Tulimpatia bombo.
Kisha
Ndio tumpatiaka na kisha akaanza kutupatia vitu yote franka. Anatubebea mule mwabu. Na anatuletea na tunafunga vitu yote.
anabaletea
Anaweza tafuta pale hakuna kitu.
Bwana hakuna kitu. Anaweza anabaletea franga monjia gani ya kiroho au ya kimwili?
Tunapeperusha tu haya.
Napeperusha.
Ndio.
Ule mnasema kama Esther anawaletea pesa mkikweli ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa roho mdoto.
Anatuletea ulimwengu wa ndoto. Tunakuta anaweka franka kisha anakuta saa tena anaanza sabia hata kuta gisi penye ilikuwa.
Kisha mnafaa ninje mnafanya vile.
Anatule. Ndio.
Chance ulifanyaka juu ya nini natuma vile vyote ile juu ya nini nyota tu mtaifanya nini?
Ndio. Ndio alikuwa anapata pata, yeye ndio alikuwa tu wa juu juu pale wa quartier yetu.
Na najua nini mtafanya utake nini na utakuwa juu juu sasa
Shi tuko wa juu kule kwetu.
kule kwenu wapi?
Kule kwetu naenda chini.
Kisha huyu inakuhusu nini kama ni wayulu huko mdunia? Wewe inakuhuluma nini?
Hatupende apate tu.
Sasa nini yenye hamna kitu mko nao mule
Wapi?
munyumba.
Kunyumba. Tuibeba vitu yote. Franka. Franka munyumba tushamutwala ishakuwa bure sana.
Amukupitia bulozi mule swate.
Hapana, tumtie bulozi. Ule mtoto wake ndio mwikulu wake ndio tumtia bulozi porque tuko na mwavaa.
Msha fasi kungapi?
Ishakuwa kama ma presque ma 20 ans, 10 ans. Tangia tuamie pale. Ndio tunaanzana na yeye.
Make muli kwa ba mupya mwele quartier, mko ba mupya, mule mkutaka.
Hapana, yeye ndio tukutwaka.
Alisha fa 20 pale.
Ishafa 17 ans.
Na 17 ndio mkamkamata. Wewe mbona unasema ulisema jina lako nani tena?
Chance.
Mbona unasema Safi huko mama huko nani?
Niko mama.
Ah, jina yako ya kitofu ile. Sasa niko na deliver huyu mama, mapepo zitakuwa zinakuacha katika jina la nani? Unatoka yasho chance. Ulisema jina lako nani tena?
Chance.
Mbo. 20. Kwambia ulisema miaka ngapi? Make leo hautaenda walai.
Mie. Sijua kila siku tunamwambia asikie kwa kanisa.
Ampende kanisa.
Hapana, juu sana akisema amen. Wataribishia nguvu.
Na ule mtoto amtatosha mlozi, mlimfanya nini jua kwa mlozi?
Simpatia bombo.
Bombo. Hakuna vitatosha kwanza saa hii mwili yake.
Yeah.
Hivi tuko hapa saa hii si atomboka. Sasa niko naongea bien.
Mbona utatutesa?
Nasema
Utatutesa.
hivi satomboka hakuna vitatosha mlozi mwa mtumbo ya ule mtoto yeye.
Ile bombo.
Mtaitosha, achie mikono. Mwende kule mtoshe tema chini. Vyote kusibakia hata moja. Ile naye itoke katika jina la Yesu, ile ni naye ile. Kuna filmu Holy. Holy. Ah, hakuna vingine vinabakia wewe mlozi. Eh?
Hapana.
Nani mwanakuwa huru pale? Esther.
Huyu mama naye hakuna vimeshamkulisha mundoto swate.
Hapana.
Nyota yake juzi.
Juzi. Junjo alikuwa anapiga kale katoto, asema atampatia chakula mule mnyumba.
Sisikie mezi yangu wasikie.
Alikuwa anapiga ule mtoto.
Akisha.
Ndio tulimuonesha, akasema atapatia ule mtoto chakula. Busiku tukafaa fete, tukapatia, tukamuonesha mkono ya nyama kukauka. Ndio tumuonesha. Tukaanza mpatia, akakatala. Akasema sitaki mafete, sijui mafete zenu ziko wapi.
Sherehe, okay.
Ndio alikataa.
Sasa akukula nyota yake.
Akukula. Alikatala si basi wewe. Wewe unaenda nampatia ile machumvi. Chini kwa mpatie ile machumvi. Ndio kalishafa kila maji kanatia moyo.
Sasa Kila
Batenda shota maji banatia mule. Ndio kwa tumanisia ile nguvu.
sasa nyota yake iko wapi? Mlisema mko na mlishamnyang'anya hayo au ngana?
Wetuletea $30 kwa ule mtoto.
Bali bafanya nini?
$30. Ndio tulifungia moyo.
Dola 30, okay. Mkifunga mu $30. Juu ya kufunga pesa.
Ndio.
Mambo.
Ndio tuletea.
Hautaitosha urudishe vyote gisi vilipasha kuwa. Na
Nitamrudishia basi kana nikambia nchi ya hapa.
nini?
Nchi ya huko kwako.
Hamtaki.
Tukosha kazungurusha kila fasi lakini wewe unatutesa.
Motoshe basi nyota. Ha?
Tunatosha.
Fambio.
Tunatosha.
Na mumrudishie fasi yake kwenye inapasha kuwa.
Tunatosha. Oh. Oh. Oh.
Rudisha fasi yake ndio nilisema. Tia hiyo kwa kichwa chake kwenye inakuwa. Tia wewe peke, wewe ulitosha wewe peke unataka kurudishia yeye.
Oh.
Fambi hiyo. Tia pale kwa fasi yake ya pesa. Ona iko nakunja fasi kwenye yule mama anawekea franga make. Pale ndio mnakunjiaka pesa. Eh? Ba mama pale.
Ndio niko na tunaisha inalilia.
Ulisema ya bwana au yamaliza huko maele.
Hapana.
Ulisema bwana, ukumbuke ulisema kama hata pata mtu wa maana wewe. Hata pataka mchumba kama bwana sijui. Au kumbuke ulisema wewe. We, au kumbuke ulisema?
Ndio, mimi nakumbuka.
Kisha hamtamrudishia nini ndio mlifaka juu asiku bwana? Mlifanya nini kwanza?
Shia.
Ah.
Shikwa mie kwanza niliwa bwanake wa kwanza.
We.
Ndio. Mimi nilimuwaka.
Okay. Jina lake nani yule bwana?
Bwana.
Ah.
Jina lake Mukisi.
Nani?
Mukisi.
Ukafuata nani?
Nilimuwaka.
Jua nini sasa?
Tunuwa tu.
Jua nini?
Juu. Basi walikuwa wasikilizana sana. Ndio tukamuoa tukamwacha hivi.
Hakuna wa pili mwingine?
Hapana, hakuna wa pili me. Ndio tulishamtia tu vile kishwanda yetu.
Mkamfa?
Tushamweka tu vile.
Mulifanya hicho kwa vile.
Tunamweka tu.
Hakuna vile mlimpakalaka.
Ndio tushamweka sura yote ya kizee asionekane. Mtu anaweza kumpropose na namutoka meme hata bandugu yake hakuna kumpatia kumsaidia. Safu tu ku Yesu wake ndio maisha jivunishia leo ana mtoto.
Mlikula bwanake au mnamweka fasi?
Tushakula bwanake siko presque 12 ans.
Hamtasafisha banze mpenda na makonesanse zake zirudi. Hamtatosha bimlitiaka.
Nakwambia leo vinaisha.
Fambio basi.
Vinatishia.
Mimi nasema fambio, safisha kila kitu ya sura. Wanakuambia shetani anaweza fasi yote atakuharibisha. Hallelujah. Thank you Lord Jesus.
Tunaishi.
Nikuulize swali. Jua nini ulisukula migulu? Mwiligulu mlifai.
Tuko na bana pale kwenye anakanyagia tuna bana. Na vitu yote kwa mtosha, makucha, nywele vyote.
Mlikuwa mshamtia vile vyote vya mbaya.
Ndio.
Maki nikusema hivi. Maki mapepo zilidekora kama mtu unaweza fanana hivi. Sasa si mimi nafanana hivi. Zinakudekore, zinakutosha macho, zinakutilia tate mwe hivi. Tosha ipua zinakutilia ya mwingine. Tosha rangi zinakutilia ya mwingine tate mwe hivi. Kisha hesabu unachangiwa, vinachanga unafanana. Ukionana na mtu wa maana sana alikuwa sema maneno juu ya Bwana. Ukionana na Bwana wote mwenyewe kuna mipango ya mzuri juu yako. Anakuona unafanana mtu mmoja hivi. Mesa alikuona, alikufurahia juu hauyafaa hatua ya kumwambia unatampenda. Mesa unatafa hatua natazama mimi ile mina, hawasema mimi nakupenda. Ile sura inakuya. Unachuka zena mambo. Nilikuwa nakusalimia tu. Una sasa Roho Mtakatifu sasa. Hallelujah. Kamata hii kwanza tumuchome kadogo. Takuchoma kadogo. Wewe pepo unasikia ndakuchoma kadogo. Wewe chance mwanadamu ndakuchoma kadogo.
Oh, nani wale? Ah!
Iprotege roho yake. Katika jina la Yesu na kanisa liseme nini? Peti, mwingie pale ni wawili sasa. Angalia ngozi ya mgulu kisi inatoka. Hii. Hii. Sawa. Okay. Roho Mtakatifu, narudisha roho ya huyu dada. Narudie duniani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpe mkono. Na kutosha katika ulimwengu ya wachawi na kuingiza katika ulimwengu wa baraka katika jina la Yesu. Uko angalia nini? Uko tafuta nini? Unasema?
Kwa hiyo kwani sijui niko.
Unasema? Haujui kwa huko sasa hii? Haujui. Ngoja nirudishe akili yako. Roho Mtakatifu anarudisha akili yake mwanadamu na atambue kwamba hapa tupo kanisani. Okay.
Ndio.
Unaona kwa niko? Ninjo nani?
Nabii.
Nabii nani?
Nabii Z Elia.
Na umo yuko na mikrofoni pale.
Murega.
Morega, okay sawa. Piga mikono ya Yesu. Angalia pole pole kwanza. Haujui venye ulikuwa unasema, unajua ulikuwa unasema.
Ushasema maneno humu?
Hapana.
Viapi ndio nakumbuka vya mwisho? Unajua kisu uliingia mkanisa?
Niingia mkanisa waniita, sema biko waniita, huko naniita.
Kisha
Kisha ukaniuliza tu kama ni hilo nini, na njoo mwisho.
unajua mwisho? Okay, Mungu akubariki. Fungula yeye aende na amani ya Yesu. Kitambala lako ulikuwa mkichwa mimi nawaza. Patia kitambala lake. Imani imekuponya.
Niimbe, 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 nami niimbe wimbo mpya.
Viatu vyako hivi mama. Jalaba jalaba. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mweza yote. Ninabariki jina lako Jehova Nisi Adonai, Yesu Kristo mwana wa Mungu, Bwana wangu uliyeniokoa katika wafu na kunituma katika kazi yako hii, Holy Spirit. Na kila mtu asema nini?